Viongozi hao wamefanya mazungumzo katika ukumbi wa makazi ya Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan mjini AbuDhabi, mazungumzo yaliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa ngazi za juu wa AbuDhabi wakiwemo mawaziri, spika wa AbuDhabi pamoja na viongozi wengine wa ukoo wa Sheikh Zayed pamoja na wageni waalikwa.
رئيس زنجبار الدكتور علي محمد شين سيد.
Katika mazungumzo hayo wamekubaliana kwa pamoja kuendeleza uhusiano na ushirikiano wa kidugu na kihistoria uliopo kwa muda wa miaka 44 hivi sasa, hatua ambayo imeleta mafanikio makubwa kwa pande zote mbili. Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan kwa upande wake amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa AbuDhabi itaendelea kuiunga mkono Zanzibar na iko tayari kutoa ushirikiano wake katika kuimarisha sekta za maendeleo zikiwemo kiuchumi na kijamii. Aidha, Sheikh Mohammed ameeleza kuwa AbuDhabi inathamini sana uhusiano na ushirikiano huo na iko tayari kuunga mkono vipaumbele vyote vilivyowekwa na Zanzibar katika kuimarisha miradi mbalimbali ya maendeleo. Pamoja na hayo, kiongozi huyo amempongeza Dr. Shein kutokana na juhudi zake za kuendelea kuiongoza vyema Zanzibar na kusisitiza kuwa kutokana na juhudi hizo kuna kila sababu za yeye kumuunga mkono ili wananchi wa Zanzibar wazidi kupata maendeleo endelevu. Aidha, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan amemhakikishia Dr. Shein kuwa uongozi wa taifa hilo unaona fahari kuwa na mashirikiano na uhusiano na ndugu zao wa Zanzibar na kueleza kuwa AbuDhabi itahakikisha inakuza na kuendeleza uhusiano na ushirikiano huo ambao anaamini kuwa na tija kubwa kwa pande zote mbili. Upande wake, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumpongeza na kumshukuru Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan kwa mwaliko wake aliyompa nchini humo pamoja na mapokezi makubwa aliyoyapata yeye na ujumbe wake, na kueleza kuwa ziara hiyo ni kichocheo kikubwa cha mashirikiano kati ya Zanzibar na AbuDhabi. Dr. Shein amemhakikishia Sheikh Mohammed kuwa Zanzibar imepata matumaini makubwa kutokana na hatua za kiongozi huyo za kuahidi kuendelea kuiunga mkono Zanzibar ili izidi kupata manufaa katika sekta zake za maendeleo zikiwemo kiuchumi na kijamii. Sambamba na hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa ziara hiyo ni kielelezo cha urafiki, heshima na udugu baina ya Tanzania ikiwemo Zanzibar na AbuDhabi pamoja na wananchi wake wote, ambapo pia itasaidia sana kukuza uhusiano na kuibua maeneo mapya ya ushirikiano. Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amefanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa mfuko wa maendeleo ya AbuDhabi katika ukumbi wa hoteli ya kimataifa ya Jumeirah Etihad Towers mjini AbuDhabi, ambapo katika mazungumzo hayo mkurugenzi huyo amemweleza Rais Dr. Shein azma ya mfuko huo katika kuiunga mkono Zanzibar. Katika maelezo yake, mkurugenzi huyo ameeleza kuwa mfuko huo uko tayari kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha miradi ya maendeleo ikiwemo miundombinu pamoja na miradi mingine ya kijamii na kiuchumi. Naye Dr. Shein kwa upande wake ameupongeza mfuko huo kwa kuonyesha kuwa tayari kuiunga mkono Zanzibar katika kuendeleza miradi yake ya maendeleo, huku akielezea historia ya mfuko huo katika kuiunga mkono Zanzibar. Mapema Rais Dr. Shein akiwa na ujumbe wake akiwemo Mama Mwanamwema Shein ametembelea mji mpya wa kisasa wa Masdar unaoendelea kujengwa kwa dhamira ya kuufanya kuwa ni mji wa kipekee duniani unaotumia nishati mbadala hasa umeme wa jua katika shughuli zake zote zinazohitaji nishati. Dr. Shein amepata maelezo kutoka kwa uongozi wa mradi huo, mkurugenzi mkuu Yusuf Baselaib na meneja msaidizi wa mradi huo Fatma Al-Shaig. Amemweleza dhamira ya ujenzi huo ikiwa ni pamoja na kuendeleza miji iliyoweka uhifadhi wa mazingira kwa kutumia nishati mbadala duniani na kumtajia nchi ambazo tayari zimeanza kufaidika na teknolojia hiyo kupitia taasisi yao. Dr. Shein pia akatembelea msikiti mkuu wa AbuDhabi ambao unajulikana kwa jina maarufu la Sheikh Zayed Grand Mosque na kusali sala ya dhuhuri, ambapo Dr. Shein akiwa katika msikiti huo alizuru kaburi la baba wa taifa hilo na muasisi wa muungano wa nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, marehemu Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan na kumwombea dua. Kwa mujibu wa maelezo ya uongozi wa msikiti huo, umeeleza kuwa msikiti huo ulioanza kujengwa mnamo mwaka 1996 hadi 2007, Msingi wake uliwekwa na marehemu Sheikh Zayed akiwa na lengo la kuanzisha sehemu maalum ambayo itakuwa kiungo cha kuwaunganisha Waislamu wa madhehebu mbalimbali duniani, ambapo msikiti huo una uwezo wa kusali watu takribani 40,000 kwa wakati mmoja. Ripoti kutoka Abu Dhabi, Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu. Ni mimi Omar Ahmed Mcheju.